Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidina Muhammad abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Kiislamu, wapenzi wafuatiliaji wa Barwaan TV, insha Allah katika siku ya leo tutakumbushana na kuelezana masiku matukufu ambayo Qur'an takatifu pamoja na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimezungumzia ubora wa siku tukufu hizi 10 ambazo zinapatikana katika mwezi wa Dhul-Hijja, yani mwezi wa mfunguo tatu. Ikhwata al-iman, kama tunavyoelezwa na Qur'an katika Suratu Tauba aya nambari 36 ya kwamba mwezi huu wa mfunguo tatu ni mwezi mtukufu kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi, hakika ya idadi ya miezi ambayo ya mwaka mzima ni miezi 12. Minha arba'at hurum, Mwenyezi Mungu anasema miongoni mwa idadi ya miezi hiyo 12 basi ndani yake imo miezi minne. Fala tudhlimu fihinna anfusakum, Mwenyezi Mungu anasema kwamba ndani ya miezi hiyo minne asije akadhulumu mtu nafsi yake kwa maksudi, asije akafanya mtu madhambi kwa maksudi. Na ulama tafsiri wanatuambia miezi minne hiyo mwezi wa kwanza ni Rajab, lakini mwezi wa pili ni Dhulqaada, yani mfunguo pili, na mwezi wa tatu ni mfunguo tatu Dhul-Hijja, na mwezi wa nne mtukufu ni Muharram, yani mfunguo nne. Hivyo katika mwezi huu wa mfunguo tatu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameitaja hadithi ya kuonesha ubora wake na utukufu wake. Hakuna siku zilizokuwa bora kuliko siku hizo 10 zile za mwanzo za mwezi wa mfunguo tatu. Hivyo ungana na mimi sambamba, endelea kufuatilia kipindi changu hiki na kujuzana ni siku gani hizo na ubora wake ni nini na nini tunatakiwa tufanye. Ama katika Qur'an ukija katika Suratul Fajr aya nambari 2, Mwenyezi Mungu amezielezea siku 10 hizi tukufu kama alivyosema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal fajr wa layalin ashr. Mwenyezi Mungu anasema ninaapia na alfajiri na ninaapia na siku 10. Siku 10 hizi ulama tafsiri anatuambia ni siku 10 za mfunguo tatu, yani Dhul-Hijja. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi aliyopokea Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ma min ayyam, hakuna masiku, al-amalu salihu fiha, zitakazofanywa matendo yaliyokuwa mema ndani yake, ahabba ila Allahi, ambazo amali hizo zinapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min hadhihi al-ayyam, yaani ayyam al-ashri, ambazo ibada hizo zikifanywa katika siku 10 hizi za fungo tatu, basi Mwenyezi Mungu anapendeza zaidi kuliko siku zozote unazozijua wewe duniani. Qalu, masahaba wakauliza, ya Rasulullahi, ewe mjumbe wa Allah, wala aljihadu fi sabilillahi, je, ikiwa mtu atafanya jihadi katika siku nyingine, je, malipo yake yatashinda siku hizo 10? Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wala aljihadu fi sabilillahi, hata kama mtu katika siku ambazo sio siku 10 hizi akafanya jihadi huko, akaenda akatoka katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, akauliwa, akapigana jihadi vita, basi malipo yake basi hatumfikia mtu ambaye atakayefanya amali katika siku 10 hizi. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameashiria yule ambaye atakayetoka fi sabilillahi basi hana malipo isipokuwa ni janna. Basi Mtume sallallahu anasema kwamba ukifanya amali yoyote ile katika mwezi huu wa funguo tatu, yani siku 10 za mwanzo, malipo yake Mtume anasema hakuna zaidi ya siku hizo. Na mbele Mtume sallallahu akasema illa rajulun, isipokuwa mtu kharaja binafsihi, akatoka kwenda hiyo njia ya Mwenyezi Mungu fi sabilillah, katoka kwa nafsi yake, hakulazimishwa wala hakufanywa kwa ulazima aende. Illa kharaja binafsihi, isipokuwa mtu atoke kwa nafsi yake, wa malihi, Na aitoe mali yake katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falam yarji' min dhalika bishay'in, wala visirudi vyote katika vitu viwili, yaani akaendelea kupigana jihadi akafa yeye na mali yake ikachukuliwa kule. Kwa hiyo huyu aliyefanya hivyo ndio atakayemfikia yule ambaye atakayefanya amali katika kumi hili. Kwa hiyo ikhwata al-iman, katika siku 10 hizi jitahidi ufanye jambo jema aina yoyote lile. Kama utakuwa unafunga sunna katika siku hizi 9, ruksa imeruhusiwa. Kama utasimama qiyamul laili imeruhusiwa. Kama sadaka zako, yani bora sadaka ambayo Mwenyezi Mungu atapenda zaidi basi ni kutoa katika siku 10 hizi. Kawatembelee wagonjwa, wafariji wagonjwa, watie bashasha na furaha. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakika ya amali inayopendeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kitu cha faradhi basi ni kumtilia Muislamu mwenzako furaha. Wale wote waliokuhusiana nao watake msamaha. Kwa hiyo ibada za kufanya ni nyingi mno, na tukumbuke Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi iliyopita hapa sasa hivi, amali inayopendeza zaidi ikifanywa katika siku 10 hizi basi inapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko siku zingine zozote. Kwa hiyo nakuhusia na kuhusia nafsi yangu, siku 10 hizi tusilale kizembe, tufanyeni juhudi katika ibada. Wanaofunga sunna basi zile sunna tutakazozifunga zinapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko siku nyingine zozote. Qiyamul Laili kitakuwa kinapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko siku nyingine zozote. Sadaka na kila kitu na kila kitu. Kwa hiyo inshallah tuna sana kufanya khairati. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla wayattabi'una ahsana. Akhikum fi din Ahmed Albafoum. Usisahau kusubscribe katika channel yetu.